Kitu kingine baada ya kuipatiliza Qur'ani na kuisoma vizuri, katika mambo muhimu ya kuyapatiliza ni ya kuyatilia muhimu, hizi elimu zimegawanyika. Kuna elimu zinaitwa ulumul ghaya wal maqasid, yani elimu ambazo ndio lengo, ndio lengo sasa. Sisi tunasoma mambo yote kwa sababu lengo letu tujue hayo, kama al-Qur'an. Qur'ani ni lengo. Kwa tunaposoma nahwu, sarf, balagha, nini, tunasoma ili tuijue Qur'an. Kadhalika alhadith pia ni lengo. Kwa kuna ulumu tunazisoma sisi lakini ili tujue as-sunna, alhadith, kwa alkitabu was-sunna. Katika elimu ambazo ni malengo vile vile ni ilmu al-aqaid, tauhid, elimu za mambo ya itikadi, tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kujua mambo ya misingi, fiqh al-fiqh al-akbar, kujua ilmu ya masala ya aqida, kujua tauhid ni lengo. Pia ilmu ya fiqh katika dini na kujua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika malengo. Kwa masomo mengine yote yalibakia yanahudumia kwenye malengo haya. Kwa hiyo baada ya Qur'an kinachofuata ni sunna. Watakiwa uwe na nasibu ya kutosha ya kukutosheleza katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, katika vitabu vyepesi vidogo vya mwanzo vilivyoandikwa ni kitabu cha Imam an-Nawawi, Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Ni hadithi 42 tu. Wengi katika tulabu ilmi hapa wamekihifadhi, ila wale wapya. Kama hujahifadhi, jitahidi zihifadhi, ni rahisi. Ni hadithi mara nyingi zipo, pengine wazijua zote, lakini kwa mpangilio tu ndio umekushinda. Lakini ni hadithi utakuta zinakaririka, mara ziko huku, mara ziko huku, kwenye riadha zipo, kwenye bulughu zipo, kwenye nini wapi utazikuta zipo kwenye vitabu vingine, na zinakaririka mara kwa mara. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, kila mahali ipo. Au innamal a'malu binniyat, kila mahali ipo. La dharara wala dhirara, na mfano wa hadithi kama hizo. Ad-dinu an-nasiha ziko ndani ya Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Kwa zote pengine wazijua. Sasa wewe kuwa na mpango wa kuhifadhi ile matn vizuri tu kutoka mwanzo mpaka mwisho, hadithi unazozijua na zimesomeshwa hapa. Kwa jitahidi kuzifuatilia na maana yake. Hapo nilikuwa nataka kuja hapo, hifadhi na maana yake. Hivyo hivyo kama umesogea kidogo, basi baina ya vitabu viwili, ima uitazame kila mara Umda au Bulughul Marami hadithi. Na mtu akiwa ameshika vitabu viwili, mfano Bulughul Marami na Riyadhus Salihin, hii ya Ibn Hajar na ile ya An-Nawawi, kila mara wazipitia, kila mara wazipitia zile hadithi wazijua. Kwa mtu ambaye Allah amempa hifdhi ya kutosha, basi ahifadhi. Watu, hifdhi ni riziki Allah ameigawa. Sawa. Kuna mwingine hifdhi yake iko kawi, si tatizo kwake, akisema na hifadhi kitabu fulani, basi akikiingia atakihifadhi tu, sio shida. Mwingine ile jambo ni kubwa, afadhali umwambie ang'oe mlima au uhamishe kuliko kumwambia hifadhi. Sasa isiwe hiki ni kizuizi cha wewe kuendelea na ilmu ukakata tamaa. La, wewe soma zile hadithi uzijue na ujue na maana yake, na zile zilizokuwa nyepesi katika kwa wewe kuhifadhi, chagua za kuhifadhi. Ile riadha yako Tia tiki hii ya kuhifadhi, ushaona kwamba hii nitaiweza hii, hifadhi. Andika kwenye buku lako pembeni kwamba katika hadithi za kuhifadhi ni hii, ayatul munafiq thalath, si ndio unaiweza hiyo hiyo, hifadhi, usiiache. Umeelewa? Kwa hiyo unafanya intiqaa katika zile hadithi, wajua kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Katika maelfu ya hadithi, ukiwa na hadithi zako chache umezihifadhi katika minasaba mbalimbali, ni khair. Baadhi ya wanawazuoni pamoja na elimu yao na utu uzima wao, lakini Riyadhus Salihin alikuwa ndio kama pochi zao. Mmoja wapo ni Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Yeye na Riyadhus Salihin, na Bulughul Marami na yeye Sheikh Ibn Baz alikuwa na ihtimamu kubwa sana na Bulughul Marami. Bulughul Marami min adillat al-ahkam ni kitabu adhim. Al-Hafidh pale amebarikiwa katika lile, amekiandika kile kitabu kwa malengo, na malengo yake ni kumfanya mtu talibu al-mubtadi kama atakihifadhi kitabu kile awe tofauti na wenzake. Hata hivyo, mwanafunzi yoyote anayesoma ilmu hataweza kutosheka nacho kwamba mimi sihitaji Bulughul Marami, hawezi. Nani alikuwa anahudhuria darasa la Ijumaa tukihifadhi pale Bulugh? Wanaosoma Bulughul Marami katika darasa ya Ijumaa hapa wapo? Lakini kitabu ambacho tukihifadhi ilikuwa tusikilizana. Hii darasa yangu inaendelea Ijumaa kila siku. Nataka ile maneno ya mwanzo ya Al-Hafidh. Nani amehifadhi Bulugh? Basi swali tu Ijumaa tu, mtu yote. Nani ameanza kuhifadhi Bulughul Marami? Anta hafidhta shay'an? Wala wahid. Yani hakuna mtu mmoja ambaye ameanza japokuwa kujaribu tu Bulughul Maram. Umehifadhi? Hadha mukhtasarun. Kwanza muqaddim. Umeingia kwa dirishani. Kupita kwenye mlango. Hujahifadhi? Nani mwingine amehifadhi? Hakuna yote. Haiwezekani. Hadha mukhtasarun yashtamilu ala usuli الأدلة للأحكام الشرعية، حررته تحريرا بالغا ليكون من يحفظه نابغا من بين أقرانه، أو ليكون من يحفظه نابغا من بين أقرانه. Nani amehifadhi atusaidie siku nyingi. Wala yastaghni anhu الطالب المنتهي, pana maneno nyuma pale nimeacha. Liyakuna man yahfadhuhu nabighan min baini aqranihi, kitu kama hicho, ili atakayekuwa yule atakayehifadhi kitabu hiki ni mwenye kuwazidi wale watu mahirimu wake waliokuwa katika rika lake, awe anawazidi. Haya, alhasil ni kitabu ambacho mtu anatakiwa kipatilize katika hadithi, hasa katika masala ya ahkam, kwa sababu yashtamilu ala usuli aladillati alhadithiyya lilahkam alshar'iyya. Amesema hivi ni kitabu mukhtasar kinachokusanya misingi katika dalili za kihadithi kwa ajili ya hukumu za kisheria. Na Riyadhus Salihin ukiitazama ni katika mambo ya mawaidh, targhib wa tarhib na vitu kama hivyo. Sasa nataka ukisema pengine ukawa waweza kuhifadhi kitabu chote, kihifadhi. Huna uwezo wa kuhifadhi kitabu chote, wanawazuoni wanashauri chukua baadhi ya hadithi za kuhifadhi, lakini kikubwa zaidi unatakiwa ufahamu maana. Kwa kila hadithi hakikisha unafahamu maana yake, na ukishafahamu maana, kuna baadhi ya vitabu vinanasihiwa vya kuvirejea, kwa sababu zimeandikwa shuruhi nyingi za Bulughul Marami, kuanzia za Subulus Salam na kabla yake Al-Badru Tamam, Kisha Subul Salam ya Imam San'ani, vikaja vitabu vingine na vingine mpaka Al-Bassam akaandika Tawdihul Ahkam, lakini kina Sheikh Al-Fawzani ukasherehesha Tashilul Ahkam, Tashilul Anam, Tashil nini, Sheikh bin Uthaymeen akaandika. Lakini wengi katika watu wanawazuoni au mashaikh wa sasa wanahusia sana kitabu Minhatul Allam cha Sheikh Abdullah Al-Fawzan, kiko katika juzuu 10 zile au 15, kitabu katika ghaya katika itqan. Naam, Abdullah Al-Fawzan sio Sheikh Saleh. Sheikh Abdullah Al-Fawzan ana kitabu chaitwa Minhatul Allam, katika upande wa takhrij wa hadithi zile na upande wa ahkam. Kameandika vizuri sana, mukhtasari mzuri kabisa wa Bulughul Maram, juzu 10 15. Na nani anacho kitabu hiki? Nani ana kitabu hicho? Hamna. Mna shuruhi gani sasa? Wewe una sharhi gani? Ukiacha Subul Salam eh? Naam, Abdul Qadir Shaybat al-Hamd nini? Ha? Sharh al-juzuu ngapi? 6. Sheikh Abdul Qadir Shaybat al-Hamd rahimahullah. Naam, mwingine wewe una kitabu gani? Minha توضيح الأحكام سبل السلام. Mwingine ya Sheikh bin Uthaymeen hamna. Sharh yake ni nzuri sana, lakini amerefusha maelezo, mambo ya lugha ameingiza wakati mwingine. Alhasil ni kwamba ahadithi zile kwa sababu zimekusudia ahkam, watakiwa uzifuatilie moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Fawaidi zile andika kwenye kurasa pembeni. Na kitabu kizuri pia cha kufuatilia ni Tawdihul Ahkam kwa ule mpangilio, yani hadithi, maana ya hadithi, yani mufradati zile, alfadh alhadith na ma yustafad. Katika upande wa takhriji si sana takhriji za hadithi, Sheikh Al-Bassam hakwenda sana upande huo. Mwenye minha ametamayaza na hilo, weka upande wa takhriji za hadithi na upande wa masala ya kifiqh. Alhasil kwamba hizi elimu ambazo ndio ghaya watakiwa uzifuatilie hatua baada ya hatua, toka hapa unakwenda hapa. Na kwenye Qur'ani tumesema kusoma, lakini pia tafsiri ya Qur'ani, tarjama ya Qur'ani sahihi, watakiwa upatilize, ujue maana ya Qur'an, lakini pia ujitahidi kusoma vitabu vya tafsiri ya Qur'an kwa mujibu wa itikadi sahihi. Tafsiri ya Saadi ni nzuri katika kufahamu maana na imesalimika katika upande wa itikadi na aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa kila mara ipitie, kila mara ipitie. Lakini katika kufahamu mufradati za maneno ya Qur'ani na tafsiri ya Suyuti au Jalal, tafsiru al-Jalalaini, wanawazuoni wanaihusia kwa sababu ni mukhtasar, lakini lazima utahadhari yaliyomo ndani yake katika tawili. Huu ndio mushkila mkubwa ulio kwenye vitabu vya tafsiri. Kwa hiyo ujitahidi usome, ujue tafsiri ya Al-Jalalain vizuri, na ndio maana hata Sheikh bin Uthaymeen amesomesha tafsiri al-Jalalain katika baadhi ya sura, akamkosoa katika baadhi ya sehemu nyingi tu, tafsiri ya sura Sad, sura Ghafir na sura nyingi niko nazo baadhi yake, amesomesha tafsiri ya Jalalain na anamkosoa pale. Kwa hiyo fanya ihtimam na inaya na Qur'ani na Sunna ndio jambo la kwanza kabisa kwa talib ilm. Mimi nasikia vibaya kumwona talib ilmi au tayari kashakuwa mkubwa tarjama hajui za Qur'an, yani tarjama sahihi kwa mujibu wa tafsiri ya Qur'ani hamna. Kimuuliza aya hii hajui maana yake. Sasa umepita pita vipi hapa wewe? Kwa sababu nini? Ihtimam ya aya au za Qur'ani na hadithi, ihtimamu ni ndogo sana. Hivyo hivyo ihtimamu katika vitabu vya aqida, Hasa masaili ya tauhid, walillahi alhamdu, tuna mfumo mzuri ahlus sunnah wal jamaa katika masaili ya tauhid. Mtu atakiwa aupatilize sana mfumo huu. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ameweka mfumo mzuri kabisa wa vitabu vya tauhid, na sisi tunakwenda nao mfumo huu kwenye maahadi yetu. Sasa vile vitabu unavyosoma, al-usul thalatha, al-qawaid al-arba'a, al-usul sita, nawaqid al-islam, shurut la ilaha illa Allah, kashf ash-shubuhat, kitabu at-tauhid, kutoka hapo kitabu la Amia, al-Wasitiyya, al-Hamawiyya na mfano wa vitu kama hivyo. Al-Qawaid al-Muthla katika masala ya aqida, Al-Qawaid al-Muthla ya Sheikh Ibn Uthaymeen, kitabu fi ghayat al-ahmiyya, Al-Qawaid al-Muthla. Wewe vipatilize vile vitabu, matni ya Tahawiyya, Sharh as-Sunna al-Imam Ahmad, na vitabu vinginevyo ambavyo vimepitishwa vimesomeshwa katika maahadi yetu. Vipatilize vitabu hivi upate kujua misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa na aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Usipuuze. Na lazima uwe na mahali pako maalum pa kuandika masail, hiki hiki hiki, umejua hiki, kuna masala haya masala haya, nawaqidhul Islam uko nayo tu, wajua nawaqidhul Islam kwamba kuna hili na hili na hili, dalili yake ni hii na hii, dalili yake ni hii, listizau bid-din kwamba ni kufr, kufrun akbar mukhrij min al-milla, والدليل قوله تعالى قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Na mfano hivyo ni masala atakao wewe uyajue, yani kama vile uelezee nyumbani, nyinyi mmezaliwa wangapi? Sielezee sio kuna huyu na huyu na huyu na huyu na usielezea tu. Kwa hiyo kuna mambo atakiwa wewe uyaelezee hivyo tu katika elimu, sio lazima ufikiri ni mambo wewe uyajua, wewe unaishi nayo kila siku, si masala kufikiria, kwa sababu ni aslu usul. Na kitu kingine muhimu cha kupatiliza ni fiqh katika dini. Fiqh katika dini, kusoma vitabu vya fiqh, na wanawazuoni wananasihi sana watu waanze kusoma mukhtasarati za ulum, na kila watu katika miji wasome madhahibu zao. Hizi ndio nasaha za ulama wetu wa ahli sunnah wal jamaa. Sasa zile mukhtasarat na lugha za fuqaha usijue, na ukisoma vile haina maana wewe ni mutaasib, wala usisome kwa lengo la kutaasab, mimi Shafi'i, mimi Hanbali, mimi kadha, ukaanza kutaasabu na hilo. La, soma ujue lugha za wanawazuoni kwa malengo ya huko mbele. Ukishajua lugha zao na taratibu zao na mambo yao, ukajua ile khilafu iliyo ndani, masaili yalivyo ambayo ni muttafaqun alaiha, masala ambayo ni mukhtalafun fiha ndani ya madhhab, ukajua lugha yao wanasemaje na mambo yao, unakwenda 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 mpaka unafika kwenye kilele cha fiqh ya madhhab. Baadaye utasoma fiqh ya muqaran sasa ya madhahibi nyingine, Shafi'ia wasema hivi, Malikia wasema vile, Hanafia, Hanabila, hivyo wajua, na khilafu na sababu ya khilafu wajua, ni fiqh katika dini. Lakini lazima ujenge msingi huko chini. Sipati picha mimi kwamba eti mtu aweza kujua fiqh kama amekaa asomeshe kitabu fiqh sunna pale asomeshe, lakini hana kitabu katika mukhtasari za elimu amesoma, wala hiyo fiqh sunna hakuna aliyemsomesha. Ina maana kwamba elimu ya fiqh itupwe au haina maana kwamba mtu yote aweza kujisomea maadamu umesoma Qatrun Nada au umesoma Shudhuru Dhahabi basi unaweza kusoma vitabu vya fiqh ukasomesha? Ni kweli hivyo? Ndio kwa hivyo masala kwamba kwa sababu jamaa ajua lugha kweli kweli, kwa hiyo akikaa anaweza kusomesha kitabu chochote kile. Ni kweli ni hivyo? Itakuwa elimu yetu itendee haki. Na wale wanawazuoni wetu hawaelezi hivyo, na wakielezea wanaeleza utaratibu wao waliposoma ilmu. Kwa hiyo elimu ina misingi yake, Sheikh, ina taratibu zake. Tukikosea katika hizi ghaya elimu za misingi hizi za malengo, tutakosea mahali pabaya sana. Kwa tusome, tujitahidi na fiqh tuijue, lakini kuna elimu ambazo ni wasail tusiziache.
Wasaili nzuri kabisa, kwa sababu haitasawari leo, huwezi kutasawari kwamba leo kuna mtu rajulun a'jami, a'jamiyun, sawa, mtu ambaye si Mwarabu, ametoka na lugha yao ya kikwao huko, ndio kaizoea, akaja kahifadhi Qur'ani, mara huyo kaibuka naye faqih. Imekuwaje? Mtu hujui kawaida za lugha, hujui chochote, wala lugha sio yako, haiwezekani. Kwa lazima upate misingi katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu ndio lugha ya Qur'an. Lakini afwan, kabla ya kwenda kwenye misingi, si kwamba nikisema hivi kwamba ni mambo mpaka umalize kusoma tafsiri ya Qur'ani, usome shuruhu za hadithi, ndio uende kwenye masomo hayo, sikusudi hivyo. Nataja kwa ule mtiririko wa zile elimu zilivyo, lakini kuna taratibu za kusoma. Kuna elimu mfano, kabla ya hizo elimu za lugha kuna usuli za tafsiri na ulumu al-Qur'an. Ile Qur'an ile ina fani zake, ile Qur'an ile ina misingi yake, tafsir, usulu tafsir, watakiwa ujue manahijul mufassirin, mifumo yao, wale wanachuoni wa tafsiri, vitabu vya tafsiri, kipi kizuri, kipi kizuri zaidi, kipi hiki katika maudhui gani, utakiwa ujue ili ujue Qur'an, ujue tafsiri. Lakini pia katika hadithi kuna mustalahul hadith, kuna ulumul hadith, watakiwa uzijue ulumul hadith, watakiwa uzijue. Si kazi ndogo, ni safari, na kumeandikwa vitabu vidogo na vya kati na kati na vikubwa. Alafu kuna ulumu za lugha kama hizo, nahwu, sarf, balagha, al-arudh wal-qawafi, masala ya khati na imla, al-adab. Zote hizi ni elimu, zina vitabu vimeandikwa, unatakiwa ujue. Masomo yote yanaweza kusoma kwa miezi mingapi? 6. Kutoka kusoma Qur'ani mpaka umalize tafsiri mpaka usome lugha, miezi mingapi? 6 au mwaka? Ndio uongo. Angalia tu ile Qur'ani kaida tu imechukua miezi mingapi au wiki ngapi, alafu umeingia kwenye juzu amma, utasoma miaka mingapi kuisoma, kuhifadhi. Elimu yataka muda. Elimu yataka muda. Lakini katika kwa mtu ambaye ni mubtadi atakiwa ajitahidi sana kuhifadhi, yani kushika Qur'ani na pia kujitahidi kuandika. Na lugha yenyewe ya Kiarabu pia, lugha ya Kiarabu ndio lugha ya Qur'ani na ndio lugha ya Sunna. Inatakiwa mpatilize, hasa kwa mtu mubtadi anayeanza sasa. Usione kuna ugumu, kuna lugha za mawasiliano. Kaifa halu? Bikhair, kaifa asbaht, kaifa kadha, yani lugha za mawasiliano. Kutamka na kuzungumza lugha ya Kiarabu, kujizoesha ni jambo zuri kabisa. Wanafunzi watakiwa, ile ni sasa ni juhudun dhati, juhudi yako binafsi sasa ndio itakufanya wewe uzungumze. Na nyinyi wenyewe hapa ndani mnaweza mkatengeneza mazingira yenu ya kuzungumza lugha ya Kiarabu mkasaidiana, kwa sababu kinachowafanya baadhi ya watu katika maeneo kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa wepesi ni mazingira. Mtu mathalan anasoma Yemen, anasoma Saudia, anasoma Misri, anasoma Kuwait, ni mazingira ya Kiarabu. Akitoka kuna dukani, akipanda basi, akipanda teksi, akienda kila atakapokwenda, akienda hospitali, lugha ni ya Kiarabu, hakuna ujanja ujanja. Unataka mkate utasemaje? Na wewe una njaa sasa, utafuta, utajua tu, sawa. Lakini ukitoka hapa nje tu lugha ni Kiswahili. Lakini nasema nyinyi wenyewe humu ndani mweze kujitengenezea mazingira. Sheria zitawekwa, taratibu zitawekwa, miongozo itawekwa, lakini wewe mwenyewe binafsi ukitaka kuijua sasa, unahakikisha kwamba mimi hapa sizungumzi isipokuwa Kiarabu. Utakuwa na bidii, utakujua nikitaka kuomba kalamu, utaka kuaga kwenda huku, utaka kusema hiki, nitaka kumuelezea mtu jambo, na hakuna kitu kikubwa kama hicho. Na kuna lugha zile za mawasiliano, kaifa halu, kwa watu wote duniani wazijua. Tamam, tamam, tamam. Utakajua taja soma, lakini sema tamam utasikia. Lakini suala sasa la kujielezea wewe kwamba mimi nilikuwa hivi, una jambo utakulieleza, kumueleza mtu, Ukilitengeneza mazingira haya utajikuta wababaika, wakosea hivi, lakini itafika wakati utajua. Biqadri alkaddi tuksabu almaali. Kaddi lazima iwepo, sio? Jitihada na bidii unaweza. Kwa hiyo nyinyi mweza kutengeneza mazingira mazuri kabisa. Ukifika hapa ndani ni Kiarabu tu. Watu wasema Kiarabu, leo ulikuwa hujui hiki, kesho umejua la, kumbe ni hiki, kumbe hii, kumbe albabu maana yake ni mlango, albabu maftuh, kumbe mlango uko wazi. Ndio maana yake. Au iftah albab, kwamba fungua mlango, ndio hivi, kumbe tayari ndio ushajua hivyo. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kuzungumza Kiarabu, Kiarabu sawa, yani kama Waarabu wanavyozungumza, kutafuta ile lahja na alfadhi na matamshi kwenye kutamka na kwenye kuandika. Utakuomba ruhusa kwa idara au kuna kitu ukitaka kwa viongozi, andika barua yako kwa Kiarabu. Sio salamu sana ama baada ya salamu sio nini Kiswahili, andika kwa Kiarabu, omba, jizoeshe. Na ni utaratibu pia mtawekewa utaratibu, lakini lazima ipatikane juhudi binafsi. Mimi ninachozungumzia hapa ni juhudi binafsi za wewe kutaka kujitaalamisha sasa katika jambo. Kila kitu lazima ukiwekea azma wewe, lakini ukisema ukianza kusimamiwa hapa kwamba atakayezungumza lugha nyingine sio Kiarabu atapigwa viboko 10 kila siku, utatendwa viboko 10 wewe au 100. Sasa ndio sitasaidia nini? Ukichapwa leo utapozungumza tena Kiswahili. Lakini ukishaamua mimi nataka nizungumze lugha hii, utaweza. Na wala sio istizaa. Kuna watu wengine huwa wakishaambiwa mambo ya maana huwa wanafanya istizaa. Ukitaka kujua basi amua sasa. Sitazungumza mtu ambaye ameamua atakuwa katika njia ya ilmu. Kwa amua. Kuna watu hawajui hata kusoma Qur'an lakini wanazungumza Kiarabu. Kwa hiyo ni vitu havina mahusiano, pamoja na kwamba katika lugha ya kiilmu mahusiano yake ni makubwa. Kiarabu cha mtu ambaye anajua Qur'ani, anajua Sunna, Kiarabu chake kiko katika kiwango cha juu kabisa kuliko yule anayezungumza Kiarabu cha mtaani. Kwa hiyo sisi katika mazingira ya kiilmu, katika mambo muhimu kabisa ya kupatiliza talib ilmu, nizingatieni hili, talib ilmu basi ni Kiarabu. Kwa hiyo katika malengo, kama uliweka malengo, mimi malengo yangu basi weka malengo kwamba mimi ndani ya mwaka mmoja huu nataka nijue kuzungumza Kiarabu, au ndani ya miaka miwili niwe najua kuzungumza Kiarabu. Umeelewa? Weka katika malengo yako na ujitahidi sasa, yasimamie malengo yako. Kama huna malengo basi utakwenda tu, utaburutwa na watu. Naam. Adhin.